Taarifa ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ukitazama viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Al Masry, stori nyingi zinazopigwa viongozi wa Simba wanahitaja sana Yanga, huenda kwa mafumbo au kuwataja direct kuliko timu wanaocheza nayo Al Masry. Hii inaleta picha gani kuelekea kwenye mchezo husika?
Binafsi nadhani Simba wa concentrate, watengeneze timu uwanjani, waandae timu uwanjani, waachane na propaganda za nje.
Okay.
Hii yote imeletwa na posti ya Al Masry kwamba tunayo furaha sisi kukutana na mashabiki zetu wa Yanga.
Yeah.
Simba nao wamevaliwa na hicho kitu. Trust me, watu wanaweza wakawapokea na bado wakafungwa.
Okay.
Yaani Masri wanaweza wakapokelewa na bado wakafungwa hapa hapa kwa Mkapa kama umeandaa timu vizuri. Dortmund walipokelewa na Man United wakati wanaenda kucheza na Man City.
Yeah.
United waliwapa Dortmund hadi uwanja wa mazoezi na basi. Bado Dortmund alienda kufungwa na City.
Okay.
Lazio amewahi kumpokea Liverpool kwa Champions League, alienda kucheza na Roma. Liverpool amepokelewa na Lazio na bado alienda kufungwa na Roma magoli 3.
Okay.
Haijalishi mtu kawapokea watu, kama umeandaa timu kikamilifu uwanjani unashinda. Simba wana vingi vya kujiandaa kuelekea hiyo game.
Yes.
Lazima waambie wachezaji wao wawe aggressive, kumwandama mwamuzi asitoe maamuzi ya ovyo. Waarabu wanadondoka. Lazima wachezaji wakabiliane na hiyo situation ya kupoteza muda psychologically, kwa sababu kama watu wanapoteza muda, watu wanaweza wakapoteana uwanjani kama hujawaandaa kisaikolojia.
Yes. Very sure.
Wanatakiwa kuandaa wachezaji. Wachezaji lazima wawakumbushe majukumu na ukubwa wa Simba. Wao wamevaliwa na mtego wa Al Masry. Na Al Masry walichokifanya, wanajua wanachocheza, wanacheza na akili zao. Wanacheza na akili zao. Sasa unawakataza watu wasiende uwanjani, unakataza watu wasiwapokee watu. Yanga wanaweza wakawapokea Al Masry au Azam wakawapokea Al Masry na bado Al Masry akafungwa kama timu yako uwanjani imeandaliwa.
Yeah, iko vizuri.
So Simba wadili zaidi na mambo ya uwanjani, waachane na propaganda za nje bwana.
Lakini Hansi, wanalalamika hasa wazee wa klabu ya Simba ni kwamba hii mechi ya kimataifa maandalizi pia ni ndani na nje, wanazuiliwa hata kufanya mambo pale uwanjani ili Al Masry akija akae. Hiko ndo kinachoumiza na wanashinikiza aondoke meneja.
Mambo gani? Mambo gani?
Sasa si wanajua wazee wale watu wazima dawa Hansi, mambo yao wanajua.
Mambo gani? Mambo gani wewe yataja?
Wazee wanalalamika, wanasema wanakosa uhuru, yani ule meneja anawabania na meneja amesema mtafungwa, na wazee wana siku 4 uwanjani pale. Taarifa hizo unazo hauna?
Nasa ni mwasi.
Unazo? Hii na wamezungumza wazi. Kwa nini wananyimwa uhuru kuiandaa mechi?
Ya bia wa bongo bwana. Kwa wazee wanataka kufanya nini?
Sasa wao ndo wanajua, lakini wale watu wazima hawachezi.
Kwani wazee wanacheza mpira? Sasa
Kwani Hansi wao uamini kwa wazee kwamba wanaweza kufanya jambo wakashinda?
mimi nimewahi kushuhudia wazee wa hizi Simba na Yanga wanafanya mambo yao na bado wanafungwa au wanasare pale pale kwa Mkapa.
Basi waruhusuni tu.
My brother, andaa timu uwanjani. Jiandae kimbinu.
Okay.
Andaa wachezaji wako. Mwalimu amke vizuri, wachezaji waamke vizuri. Unashinda game.
Okay.
Unaweza ukafanya mambo nje ya uwanja, lakini kama huna timu unafungwa tu.
Okay.
Kwani mara ngapi hapa Simba amefungwa na Jwaneng Galaxy?
Yes.
Kwani Jwaneng Galaxy ni timu? Ina timu ya kawaida.
Hapana, ya kawaida ile. Very sure.
Lakini walifungwa. Kwani wazee hawakufanya mambo yao?
Labda walijisahau kidogo.
Walikuwa wapi?
Sasa si walizarau timu akaona timu ndogo.
Sasa mimi nachojua nje ya uwanja ni sehemu ndogo sana.
Okay.
Ila 90% ni uwanjani.
Ndani ya uwanja. Tumalizie sasa. Timu hizi mbili zote unavyoziona, tunazungumza kiuhalisia. Nataka utuambie ni kweli Al Masry ni dhaifu na Simba na nafasi kubwa ya kwenda nusu fainali kwa mtazamo wako ukitazama vikosi vya timu zote mbili?
Nani alikwambia Al Masry ni timu dhaifu?
Mjadala huu unaendeshwa na wadau wengi sana wa soka. Wanasema Simba anajipigia tu pale.
Wanasema ni dhaifu.
Wanasema hamna timu kwa jinsi ambavyo Simba alicheza mchezo wa kwanza, wanampa nafasi ya kushinda hata mabao 5 kwa ile Al Masry.
Wewe umewasikia watu gani wanasema ni dhaifu?
Baadhi ya wachambuzi wanazungumza, na nilisikia hata kwenu kuna baadhi ya mchambuzi, si vizuri wataja tu majina, lakini alizungumza Al Masry wale weupe wakija tunawapiga.
Basi hao mtu akikwambia Al Masry ni dhaifu, mtazame vizuri afu muangalie.
Okay.
Unajua walidanganywa na ile hali ya Masri kukaa nyuma, kuachia mpira Simba.
Yes, kuachia Simba wacheze.
Unajua ile mechi Simba ku create nafasi kubwa hata moja.
Yeah.
Tunazungumzia big chance. Simba hakuwa na big chance hata hii.
Moja.
Al Masry alikuwa na big chances mbili. Nazungumzia big chance.
Big chance.
Simba haku create big chance hata moja.
Hata moja.
Watu waliamua kumwachia mpira Simba, wakachagua moment. Unataka kusema mtu aliyezidiwa sana afanya mabadiliko, anaingiza mabeki?
Yes.
Kadiri mchezo ulikuwa unasogea, mechi kwa 1-0. Kocha wa Masri anatoa mabeki anaingiza washambuliaji.
Anaingiza washambuliaji.
Kaingia Karim Bambo ni mshambuliaji. Umeona?
Yeah.
Kaingia yule sijui ni Msenegali kiungo yule box to box midfielder. Umeona?
Yeah, Okoye.
Kaingia Johnny nani yule aliyekuja kufunga goli Nigeria. Umeona?
Yes.
Kaingia ni mshambuliaji. Counter attack imelipa. Simba amefunga goli la pili wakaenda kufungwa la tatu kwa bahati mbaya offside.
La tatu offside.
Wao unasemaje ile timu ni dhaifu? Al Masry ni timu pekee iliyobaki Misri inayocheza mpira wa kiasili wa Misri.
Okay.
Tunakuachia possession, tunakupiga counter. Unataka kujua mpira wa kiasili wa Misri? Unaikumbuka AFCON ambayo wamefungwa finali na Senegal?
Wamefungwa finali na Senegal ndio.
Zile game unakumbuka walikuwa wanafanya nini? Wanapaki basi muda wote.
Yeah.
Wa Misri hao wana Mo Salah, wana nani huyo ambaye yuko Manchester City?
Ndio.
Omar Marmoush, wana sijui nani, wana Mohamed Elneny, wanapaki basi. Misri hao AFCON waikumbuka 2019 20 wanapaki basi.
Ndio. 19, yes.
Ndio mpira wa Kimisri huo ambao unatakiwa kufanyaje? Kujua. Hii namba inapiga ni lugha gani?
Bana. Kama hapana.
Na inapiga WhatsApp hii.
Sasa ni kuacha pokee tu.
Tushamaliza kaka. Tuko vizuri mimi na wewe.
Tushamaliza tena. Kwa hiyo Simba naenda uongo. Tunavuka, malizia tu tunavuka.
Kama mipango itakuwa vizuri tunavuka, lakini mbele yake kuna mlima Everest.
Hatari. Bana ni Hans Raphael huyo. Tumezungumza mengi na mazuri na umepata kusikia namna ambavyo anaitazama klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kwenye mchezo dhidi ya Al Masry. Ni mchezo wa kukata na shoka, lakini je, mnyama atatoboa? Ni swali la kujiuliza tu, kwa sababu wengi wanafikiri Al Masry ni timu dhaifu. Hans Raphael amezungumza kwa fact mno ya kwamba msichukulie poa Al Masry, na ameeleza namna ambavyo walicheza mchezo wa kwanza kana kwamba hawachezi hivi, lakini ndio wanacheza. Mimi wakati nazungumza hapa na Hans Raphael, nguvu kubwa mno nilikuwa naipata kupitia kampuni yako bora na pendwa kweli kweli ya Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutambaa nayo kijana wako. Kwa nini utasaka kipindi hiki cha mvua ulale na beseni pamoja na masufuria wakati sisi tupo tena tupo kwa ajili yako? Itosha kusema waila lika maasalam.